Na tuanze sasa kuedit kuanzia hii, lakini kabla ya hapo kuna play kwenye hizo tools ama vifaa vya kucheza navyo. Kuna hii ambayo ndio kucheza na kuna hii ambayo sasa ndio kuongeza ongeza vitu, kuongeza vitu, kuongeza vitu vya kucheza navyo, za kufanya fanya video iwe kwa namna moja au nyingine au kwa namna fulani. Mfano niliwahi kuweka, sikumbuki niliweka gani, lakini unapata kuna nyingi na hapa wanaonyesha ambazo ni mpya. Hapa ni effects ambazo unaziona hapo. Sasa unabonyeza hapo na unaona tu vile ilivyo, ndio kazi yake hiyo. Inafanya video inakuwa inacheza namna hiyo, na kuichukua unabonyeza hapo kwa download, lakini hizo sijazipenda. Acha nikuje hapo kwa sticker. Hapo ndio niliwahi kutoa zile ambazo nilikuwa nacheza nazo zenye moto moto hivi, na kuna huku hizi ni tofauti tofauti zote. Kuna za kuchezea text, picha, unachagua zaidi kule kwenye nilikuwa nakuonyesha. Video pia kuna kuchagua zaidi, yaani kuna vingi vingi tu huwa unapitia. Tuachane na hayo kwa sasa, turudi kwenye kuedit sasa. Kuedit, ukibonyeza hapo kwenye wimbo ambao umeuweka, cha kwanza kabisa huwa mimi ninapunguza sauti sana sana kama niko naongea, ili sauti yangu ndio isikike vizuri. Na nikimaliza basi, kingine ambacho nitakifanya ni kuna wakati sasa huku unacheza na unataka kukata, lakini huwa hiyo unaweza kufanya mahali popote, hata kwenye hii iko kabisa, ndio hiyo inaandikwa trim. Kwenye sauti nayo unaiona. Sasa kuhusu hii ya trim, mara nyingi hautaihitaji kwenye muziki ambao unataka kuweka kwenye background, utauhitaji zaidi. Mfano hapa umeenda ukaweka, lakini sasa hautaki iende hadi mwisho na unataka ishie hapa. Sasa unaenda unafika mwisho, unabonyeza, unaenda pale kwenye kukata. Ukikata hivi inakata ule upande, hiyo ya kwanza. Ukikata hivi inakata ule upande mwingine. Hiyo ni namna nyingine ya kukata kwa urahisi. Ama unakata inakuwa katikati, labda unataka kuandika maneno mengine tofauti, hautaki kuenda uingie process ya kurudi kuendelea na kutafuta nyingine, labda hata hiyo color ndio unataka kuendelea nayo. Na kingine ambacho ni cha kuedit, na kuna hii ambayo unaona inapotea potea na inapotea kabisa, inapotea kabisa. Kuna hiyo ambayo labda hutaki ikuwe na hiyo rangi ya nyeupe kabisa, unafanya tu inakuwa hivyo. Kuna nyingine ambayo hizi tatu za kwanza unacheza nazo tu na inapotea. Yani unaona vile kuna cheza cheza hapo, wewe mwenyewe tu utakuwa unacheza nazo mwenyewe.
Kuna hii ambayo ikiwa ndani sasa, kule ilikuwa kuingia, inaingiaje? Ikiwa ndani inaweza kunacheza hivyo, inaweza kuinafanya hivyo, inaweza kuinazunguka hivyo. Yaani tunacheza tu nazo hivyo. Na hii ni jinsi itakavyotoka sasa, itakavyotoka nje. Sasa acha nikuonyeshe, tucheze uone inavyotoka sasa. Na hiyo inakuwa kwa zote, inaweza kuwa kwa text, inaweza kuwa kwa maandishi, inaweza kuwa kwa hiyo michoro, hii popote. Hata kwa maandishi unaona ndo hizo, lakini ziko hapo chini ya maandishi ni tofauti, iko hapo chini. Hiyo ya kwanza, ya pili na ya tatu ndio hizo zilizojiandaa juu. Ukiangalia icons ama alama zake ni zile zile tu kabisa. Stickers nazo ziko na hiyo ya kucheza cheza nazo, hiyo ya kwanza. Kuna settings ambazo sijawahi kuingia ndani na sitaki video ikuwe ndefu sana, sasa nitapunguza tu. Na kuna kuzungusha ambayo huwa inafanya utofauti wakati labda kitu upande mmoja ni tofauti na mwingine. Kuna kingine, ukishabonyeza picha hapo mfano, ama ukabonyeza maandishi, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya, lakini acha nifanye kwa picha kwa sababu kulikuwa kitu nataka kufanya. Kisha bonyeza, kuna utu dots tatu kwenye mkono wa kushoto kabisa mwanzoni. Kuna inaitwa duplicate, kumaanisha ni kama ile nilikuwa naonyesha kwanza, zinakuwa mbili. Unaona kule mwanzoni inakuwa mbili. Lakini pia mfano hapa, hii inaonekana hivyo kwa sababu iko chini ya hiyo effect ambayo niliweka kwenye ile picha ya mama ili asionekane sana wakati labda nataka kuweka maneno. Na hiyo inaweza kuweka hata kwa video wakati unataka hiyo maneno ndio yaonekane vizuri zaidi kuliko anayeongea nyuma, alafu ukimaliza ku highlight hayo maneno basi anarudi kwa kawaida. Hapo sasa unapata unaileta wapi mbele, na kama ulikuwa unataka kuiweka nyuma, sorry, kama ulikuwa unataka kuiweka nyuma basi uirudisha nyuma, unairudisha nyuma. Kuna hapo inasema bring forward ni kupeleka mbele ya kitu fulani badala ya vitu vyote, kitu cha kwanza kulingana na mstari. Na pia kurudisha nyuma pia ni hivyo hivyo. Inaweza kuwa tunasema send backward, inaenda nyuma hii picha lakini haiendi nyuma ya kila kitu ambacho kila kitu, kama mfano yale ya kufanya picha inaonekana kwa namna tofauti. Lakini ukibonyeza hii back inaenda nyuma ya kila kitu kabisa. Sijui kama naeleweka, lakini hicho ni kingine ambacho unaweza kukifanya. Sasa mimi sikuwa nataka ikuwe hivi, nilikuwa nataka tu niilete mbele ya kila kitu, lakini sio mbele ya kila kitu. Acha labda niilete bring forward ya pili. Ehe, unaona sasa hii picha bado ako kanjano bado tuko mbele. Alafu unaweza kuchukua picha ya mama hii, fanya hivi, ikawa iko inaonekana vizuri. Kingine ambacho ninaweza kufanya sasa hapo kwenye kucheza na picha, ndipo labda naweza kueleza vitu vingine tofauti. Kuna kukata ambayo sasa ni kukata hapa urefu, urefu tu kama nilivyoonyesha wakati ule. Unaona inakata, kuna kukata, yote ni kukata. Kinacha nirudi nyuma iwe tu vile ilikuwa. Na kuna hii ambayo unaonyesha kwamba iende ijae Ijae kwenye picha nzima badala ya kuonyesha kipande. Na kuna hii ambayo inaonyesha eti ya kuwa hapo hivyo tu. Kuna hii hapo ikuwe juu, lakini unaweza kucheza cheza tu nayo, unaiweka hivyo. Kuna huku kote tu, lakini wacha tuseme hii ni bora zaidi. Lakini pia unaweza kufanya manually kule ambao nilikuwa najaribu kuifanya ikue kubwa. Nje na hapo tujifunze tu. Kuna sasa hapa ambapo utaona video sasa, picha inabadilika. Kuna hapa sasa inaenda juu juu chini, na kuna hii inazunguka zunguka tu ya kuzunguka, kuzunguka kutokea kushoto, kuzunguka kutokea kulia. Hiyo ndio rotation, kuzunguka. Na kuna hapo sasa maneno ya kucheza, inapotea potea, inakuja ina haraka haraka. Hiyo ni jinsi video inaingia, lakini haihitajiki. Kama ulikuwa unataka ifit kabisa, haihitajiki. Sio kila kitu nakitumia. Chromecast, sijajifunza hiyo, na nadhani kuna mahali hutumika na bado sijaitumia. Kuna kucrop, hiyo ni kufanya kukata picha tu. Nitaitumia kwa picha nyingine, mfano niweke layer nyingine ya picha. Alafu nataka ni crop sasa, naikata. Unaona hapo nime crop, ama niifanya tu kadogo, alafu naiweka mahali hapo, nime crop. Na nyingine ambacho nilikuwa nataka kuonyesha basi ni hapo pia kwenye kufanya inakuwa hivyo. Mfano nilitengeneza ile wimbo ambao mwenye uchungu wa mwanadamu, ulikuwa background ambayo inakaa inameremeta. Sasa unapata video haziko kabisa katika 100%, imepunguzwa kama 70 hivi. Sasa yale inakuwa inatoka na kamuonekano fulani, lakini sio kwa kila background. Sio kwenye kila background. Unaweza pia kucheza na color, kucheza na rangi ambayo sio lazima kabisa. Ehe, unaona inacheza cheza tu na rangi. Mama anakuwa mzuri kwa kila hapana, hawa wazungu wako na adabu. Amekuwa mzuri tu kwa kila rangi, kasoro ile yao. Sasa hapo ni kwenye picha na kwenye maandishi hivyo hivyo, lakini sasa kuna tofauti tu tudogo tudogo. Kuna hapa kubadilisha type ya maandishi. Mimi huwa sibadilishangi kwa sababu hiyo ni nyingine ambayo sijajifunza kuhusu type ya ili niweze kubadilisha badilisha ni hiki yenye ni bora, na sipendi, naona hii nasomeka tu vizuri, kikubwa inasomeka. Kuna kukatakata ambayo ndio nilionyesha hapo nimekata. Kuna kubadilisha rangi, kubadilisha rangi tu. Lakini pia pamoja na kubadilisha rangi kuna hizo tatu za kucheza cheza pia, kuna ya kufanya iwe na inapotea potea, inaonekana kwa ukali gani, inakuwa transparent. Kuna kurotate, achana na hizo hazihitajiki. Blend, sijui ni nini, sijajifunza hiyo bado. Na kuna hii ambayo maandishi yakiwa mengi unataka yawe kwa namna fulani. Ngoja ni duplicate hapa, alafu hayo ni maandishi nimeyatumia kidole tu kuyapeleka peleka tu kwenye nataka yaende.
Hapa kwa sababu ya background ya mama kufanya yawe meupe ni vita, yawe kwenye rangi ambayo itaonekana vizuri. Haya, sasa tuende kwenye ile setting. Kuna kufanya hapo maneno, unaona jinsi yalivyojipanga, kuna kufanya yawe katikati, kuna kufanya yawe yanakaa kwa namna hii. Bora zaidi ni hii, mimi hutumia hiyo sana. Kuna ku highlight ambayo sasa unaona kuna mstari, umeweka mstari hapa itahitajika uachange tu ikwae 0 0 0 0 0. Labda kama ni kuna neno moja, maneno machache kama kikosi kazi mfano, duplicate kisha niandike kikosi kazi. Kati iwe capital letter kikosi kazi. Unaona ni maneno ambayo yako capital letter kwanza. Sasa hapo ndipo unaweza kucheza na hii, kafanya hayo maneno yakawa na nafasi katikati. Hiyo nafasi itakuwa ina make sense, lakini sio kila maneno. Haya mengi hayawezi, na inakuwa unakuwa na maana gani ukifanya chochote ambacho unakifanya. Kingine ni haya maandishi. Mfano tuende kwenye kikosi kazi, kuna inaonekana vizuri, lakini mfano naweza kufanya hii ni kuweka hii rangi hapo. Unaweza kufanya hivyo rangi ikaongezeka zaidi, unaweza kupunguza, unaweza kufanya ikawa ndogo. Ina yote inalingana na wewe. Hapo pia unaweza kubadilisha rangi, kafanya iwe yenyewe hiyo rangi. Ehe, na ukabadilisha badilisha, maana ukifanya hivi itakuwa vibaya. Sasa hapo huwa unapunguza ukitaka iwe na uzito. Mfano kama haya maneno sasa, haya nilikuwa natamani kuyafanya yaonekane vizuri. Sasa hapo itabidi nimefanya hivi ama nimetumia rangi yake na kupunguza ili yaweze kusomeka, lakini unaona kuna tofauti. Japo unaweza pia kucheza ni nyeupe, lakini nyeupe sio kila rangi lazima ziendane. Nyeusi na kaa bora. Kwa namna hii inasomeka tu vizuri kabisa bila tatizo. Sasa nini kingine ambacho kiko kwenye maandishi ambayo unaweza kucheza nacho? Naweza kuduplicate haya maneno ili kila kitu kibaki. Ni tamani kila kitu angalau kibaki. Naweza kucheza na hiyo sana. Kuna hii naona imekuwa na ka tofauti tofauti na hii nyingine, hata kama nimeduplicate hapo ndio kwa tofauti. Sasa kuna kufanya hii alama ikue nyeusi zaidi, unaona inakuwa nyeusi zaidi. Sasa yale ya nyuma yaonekani, lakini kama inaonekana vizuri ikiwa ndogo, unaacha tu hivyo ilivyo. So hayo ndio unaweza kucheza nayo. Ni duplicate, nijaribu kufanya rangi moja, rangi moja nyeusi, nyeusi, nyeusi. Hapana, acha nifanye nyeupe, alafu kama nyeusi tu nitatoa hii rangi nyingine kwa kubonyeza hapo, kisha unakuja kwenye kucheza sasa na hizi shadow. Unataka kuelewa shadow ni ya kazi gani? Unaona, acha nifanye katika ukubwa ili uone, maana kidogo sio muhimu. Angalia hapo kwenye hiyo yellow, unaona maneno. So kuna sio kila wakati haina ulazima.
Lakini kuna wakati maneno ni makubwa na mazito ya kutosha na background na support, yani maneno kuonekana vizuri, kama hiyo ya njano, ni njano ama inakaa kama yellow. Kuna hapa sasa ambapo unacheza cheza tu na haya maneno, unacheza cheza tu nayo, unacheza cheza tu nayo, na unaona jinsi yanakuwa. Na kuna hii inaleta ka namna fulani, hata imefanya inaonekana vizuri zaidi, hata kama ni nyeusi. Na kuna hii ambayo inakuwa nyuma ya maneno, unaweza kuweka ile, unaweza kuweka hii, unaweza kutoa hii. Ukitoa haina maana, yaani hii ni kama ile nyingine ambayo huwa tunaweka tu nyuma, lakini sema ni tofauti kidogo na yale maneno. Bado ukiweka ile nyingine ambayo ndio hiyo ya chini chini yake, hiyo ya mwenye uchungwa ya kwanza ile, bado ukiweka hizi ukaweka rangi tofauti zitaonekana zote kwa pamoja. Mfano nije nikaweka niweke nyekundu, unaona inaonekana hiyo nyekundu, bado nifanyeje? Bado ni nyingine, bado inaendelea kuonekana. Sasa sio lazima utumie kila kitu, lakini ukivijua tu kikubwa, wewe unaangalia inafanana vizuri, inasomeka vizuri na umeiweka kwa maana gani. Hiyo ndio kikubwa. Na sidhani kuna mengine ya text ambayo unahitaji kujua isipokuwa hayo. Ili kuedit text yako huwa unabonyeza hapa, unaenda una edit, kisha unabonyeza okay. Kama umekosea unabonyeza cancel, haifanyi saving zozote. Lakini afadhali ubonyeze okay kisha urudi nyuma, kwa sababu wakati mwingine umeandika na roho yako yote halafu haujafanya mabadiliko na umechoka. Wakati kama ulikuwa ni kosa kuandika hivyo na haina maana, labda haikuwa ya hapo, una duplicate unaipeleka kwenye unafaa kuipeleka. Vitu kama hivyo tu. Na acha sasa nikuonyeshe kwa picha sasa. Picha ina ya kukata, hiyo ni kukata kwenye hii ya editing, sio kwenye video. Waikati chochote kwenye video, ni kwenye editing. Kuna hii, kuna hiyo kurotate ambayo nimeonyesha, kuna hii kucheza, mfano hii. Kuna sasa unaweza kufanya ikawa inatoka hivyo tu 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 tu, inazunguka hivyo, inacheza cheza, squish, vyovyote vile inazunguka. Na technology, wacha haikai vizuri, lakini technology imefika mbali. Wacha turudi tu. Hii nitatafuta muda wake nijifunze. Nilikuwa nachezea tu najaribishia, lakini unapata unaweza fanya vitu kama hivyo kwa picha hiyo na ukaanza kucheza. Tutu, tutu. Sasa ni hapo tu nadhani nimekupitisha kwenye KineMaster karibu kila kitu. Vingine unajifunzanga kwa ukiendelea tu na unachezanga na utu tu vitu, unajua ni nini uweke, ni nini uweke, ni nini usiweke, cha kucheza cheza nacho.
Unabonyeza hapo unapata mfano wapi? Mfano kuna vitu vingi tu unaweza unapata, unaweza kuchezea. Ehe, kwenye hii ya kwanza hii, kwenye hapa kwenye hiyo alama, kuna hiyo unaweza kucheza cheza tu nazo. Amen. Samahani, nilipita na nashinda limepoteaje. Hapo ilitakiwa kuwa jinsi inavyokata. Kumbe haifanyi. Nilishangaa kwa nini haifanyi. Kumbe ni jinsi nilivyo hii. Ehe, hapo ni jinsi unabadilisha badilisha picha, jinsi zinaweza kucheza ndani. Unapata hii inaingia hivyo ama inaingia hivi. Kuna namna nyingi tu. Yeah, nimecheza tu nazo. Nyingi ambazo nilikuwa nimedownload sizioni kwa sababu nili uninstall na kuinstall tena. Na hata kwenye stickers sana sana zile za moto, tule twa moto ambazo nilikuwa nimeweka. Lakini unapata kuna kingine ambacho unaweza kukifanya, kafanya hapa video tu ikawa inakuja tu vizuri. Alafu sasa kija tu video inacheza yenyewe, na unaweza kuanza namna ambayo unataka. Kama inaanza hivyo inaisha, ndio inaisha hivi. Basi imekataa kwenda hadi mbali. Unapata ili ilikuwa inatokea unaenda ndani ama upande upande ama upande upande, naweza anza hivi, alafu naona basi inaenda hivyo. Wewe endelea tu kucheza nayo, na nadhani nimefanya mengi sana humu, nimekuelekeza mengi iwezekanavyo. Ningetamani kweli nione namna gani nilikuwa na tule tu stickers twingi tu twingi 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 ambacho nilikuwa napenda kutumia, lakini ku add raw tu unaenda kwenye asset unatafuta mwenyewe unatafuta icons. Sasa zinanga maana special effects. Ehe, nadhani itakuwa mahali hapa, zile za moto moto zitakuwa mahali, nadhani unaona. Ehe, ndo hizi hii hapa na download. Nitarudi nizi download, lakini acha nitakupa tu mfano. Ehe, vile imekubali. Ehe, nikupe mfano na wa moto. Unaweza kufanya iwe kubwa au ndogo. Unaweza kuchukua hii badala ya ile.
Unaweza kuchukua hii, unaweza kuchukua hii, unaweza kuchukua hii, unaweza kuchukua hii na hiyo nyingi tu. Yaani nakuonyesha mfano, si lazima iwe moto, lakini kuna vingi tu unaweza kufanya kulingana na video yako, wenye wanashuti video. Unaifanya tu inakuwa na maana, yani inatokeza ile maana. Ile wimbo ulikuwa moto unawaka, sasa nikawa nafikiria namna gani itafute moto, moto, moto unahitajika. Sasa nikatafuta moto. Na ni hayo tu kwa leo. Sijaona vile video zinabadilika badilika hapa. Natokea. Nilikuwa na tuzuri tuzuri tu, lakini naona tulipotea potea. Lakini unaongeza tu kwenye yako kwa alama kama kanyumba. Kisha hiyo alama nyingine ni ya kuondoka kule. Na hiyo ndio mwisho wa mafundisho ya KineMaster. Mengine yataongezeka ongezeka, lakini kwa haya tu unaweza kutengeneza makubwa sana. Unaweza kutengeneza vingi sana, kwa sababu yote ni kulingana na wewe, ni creativity, ni kufikiria zaidi utengenezeje kitu. Yaani ni kama umepewa tu, umefundishwa kwamba kisu ufanye hivi, sufuria ufanye hivi, na nyanya ufanye hiki. Wewe kazi yako ni kushika nyanya, mafuta na kutengeneza kitu. Kutengeneza kitu. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua utaifanyaje, unataka rangi iweje, unataka iwe na inacheza chezaje, yani video kwa mfano. Sasa vyote nimejaribu kuonyesha, yani nyingi iwezekanavyo. Nakutakia siku njema na mapambano mema. Tuzidi kujifunza. Amen.